Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mtendaji wa TRL, meneja uhusiano wa kampuni ya reli Tanzania Mildred Maezi amesema uongozi wa kampuni hiyo umeamua kusitisha zoezi la ukarabati wa tuta katika eneo hilo ili kuokoa rasilimali zinazotumika, huku kazi ya kuzuia uharibifu dhidi ya tuta hilo ikiendelea kufanywa kulingana na hali inavyojitokeza.
Tulitarajia kazi ya ukarabati pale haitochukua muda mrefu, labda tungefungua njia baada ya wiki moja tu, lakini hali haikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka Jumapili iliyopita ikaonekana bado hali iko tete, kwa sababu yale mafuriko au ujaaji maji unakuwa kama vile mtu mkitengeneza mbele huku, wakati tayari wanataka kusema kesho tutafungua njia, siku ya pili nyuma huko unakuta zaidi kama kilomita 2 hivi za reli ziko kwenye hatari ya kukumbwa. Kwa hiyo
Fafanua kuwa wananchi wanaweza kuanza kukata tiketi za safari Jumanne wakati wowote mara taarifa ya safari hiyo itakapokuwa imeainishwa kwa matangazo kupitia vituo vya stesheni vya reli ya kati.
Haya ndio mabadiliko ambayo yametokea, lakini ya muda tu. Sehemu ile ikitengemaa, tutatangaza utaratibu wa kurudi tena Dar es Salaam.
Zoezi kama hilo la kuhamisha huduma za reli mkoani Dodoma kwa muda liliwahi kufanywa kati ya mwaka 1998 na mwaka 2010 baada ya maeneo kati ya stesheni ya Gulwe na Godegode mkoani Dodoma na eneo kati ya stesheni ya Kidete na Kilosa mkoani Morogoro kukumbwa na mafuriko makubwa. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.